Mambo vipi mwana Uni Youth Talks? Leo kama ninavyosema, nimehudhuria kongamano la amani ambapo nimekutana na balozi mwenzangu wa amani ndugu Bisimwa. Yeye si Mtanzania ila ni mpenda amani. Atatueleza zaidi, atajitambulisha vizuri ili tuweze kumfahamu.
Asante sana ndugu, mimi naitwa kwa Bisimwa Kitimba Justin, ni mkaaji wa Kongo, ni Mkongomani, lakini mpenda amani, na ndio maana kupitia amani, kupenda amani na kuishi na mpaka leo nimekuwa balozi pia wa amani Tanzania kwa kushirikiana kwa amani sisi wote. Naendelea kuwashukuru ndugu wote, JMAT, wana JMAT na uongozi wote kwa kuendelea kupambania amani ndani ya Tanzania na nchi zingine zote, na ndio maana hata mimi naendelea kuhudhuria, maana wanasema sehemu ambayo wanaongelea amani ni sehemu hutakiwa uzuie mguu wako kufika, zogeza mguu na kufika, maana inaongelea jambo nzuri, maana hiyo ni sehemu itakuwa patakatifu, maana hapaongelee mabaya, ni kujenga amani, ndiyo kila kitu. Na tumeendelea kusema kwamba hatuwezi kufanya chochote bila amani. Tunaanza kwanza na amani, kisha maendeleo, kisha mambo yote, lakini amani. Na kwa kutengeneza amani, mimi naendelea kushukuru Jumuiya ya Maridhiano ya Amani ya Tanzania kwa kuendelea kupambana ili mpaka nina imani kwamba kupitia JMAT tutafika mpaka Kongo na itaimarisha imani nchi zote.
Sasa Bwana Bisimwa, umesema wewe ni mzaliwa, ni Mkongomani.
Ndio.
Na kama tunavyojua Kongo kuna machafuko mengi zaidi. Kwa hiyo una uzoefu mkubwa kwenye swala la uvunjifu wa amani kwa kuwa mhanga wa hilo tukio. Labda kwa kuangalia experience yako ya masuala ya uvunjifu wa amani Kongo, unawaambia nini vijana wa Tanzania kuhusu amani yao walionao sasa hivi?
Mimi kwanza ninaendelea kupongeza sana Tanzania kwa kuwa kila kitu kyote tunaanza kwanza na uzalendo, ushikamano, ndio tunajenga amani. Kongo kitu ambacho kinazuia sana ni kwa sababu tuseme kwamba kuna baadhi ya vitu watu ambao kuna vitu ambavyo vinatumia kisiasa, tamaa fulani ambayo tumeshindwa gisi gani ya kujijenga. Maana tunavyotafuta amani tunabidi tujenge kwanza, tusiwe na ukabila, tusiwe na ubaguzi wa ukabila. Bado kuna sehemu ambazo Kongo kuna hiyo ubaguzi. Ina maana kwamba tunahitaji kuleta hata masomo kama hii tuipeleke Kongo. Kuhudhuria yangu katika mikutano kama hii ni kusema kwamba hii amani ipo Tanzania, tuidumishe mpaka ifike Kongo na itawale Afrika yote nzima. Maana nina imani kwamba itafanyika. Na imani yangu kwamba hii JMAT hii ipo hapa Tanzania ndiyo Mungu aliyotayarisha pia. Amani iliyo Tanzania Mungu alitayarisha kwamba hiyo hiyo amani ndiyo itakayosambaa. Na huu ndio mwanzo wa JMAT imeanza. Ina maana kama tutafungua nini nyingine itembee kote. Ndio kiwa nasema tusiongelee sasa, tuendelee kudumisha amani ipo hapa Tanzania. Sasa hivi amani ipo Tanzania, tushirikiane Tanzania na nchi zote jirani ambayo ina tatizo hii, jumuiya hii, hii muungano tuijenge ikue, iwe kubwa Afrika yote na dunia nzima, amani tawale. Maana hakuna mtu ambaye hataki amani. Kongo huko watu wanalia kila siku wanahitaji amani, lakini kuna wao watu bado hawataki amani kama walivyosema hapa kwamba tunawaombea wale ambao hawataki amani washindwe kabisa katika mipango yao ya uvunjifu wa amani. Maana tunataka amani itawale kote, na ndio maana tunaomba kwamba kupitia hivi amani basi na itawale kote Kongo. Na mimi kesho tukienda na ndugu zangu hapa kwamba tunaenda Kongo, tunaenda kutembea, unajisikia uko na amani kama uko nyumbani kama hivi, na mimi napokelewa hapa. Kwa hiyo hilo ni jambo huwa napenda sana inayozungumzia amani, mimi pia kama mfalme wa amani.
Asante sana ndugu Bisimwa na kwa kutupa uzoefu wako wa masuala ya Kongo na kutuonyesha thamani ya amani tulionayo Tanzania. Kwa kama kijana Mtanzania una jukumu la kulinda amani ya nchi yako. Kama tunaona ndugu yetu Bwana Bisimwa anavyoeleza experience yake ya nchini Kongo, kuonesha namna ambavyo ukosefu wa amani unamfanya yeye sasa ashindwe kufurahia nchi yake. Kwa hiyo tunaona una taasisi yako ile ya UVAM, Yenyewe inahusika na nini?
UVAM. UVAM hiyo ni taasisi ilianza ni umoja. Maana ya UVAM ni umoja wa vijana wa Afrika kwa amani na maendeleo. Nilianzisha hiyo si kufuatana na Kutembea kwangu katika baadhi ya nchi za Afrika, kukutana na vijana wenzangu tofauti, nikaja kugundua kumbe tunao amani na upendo kati yetu. Nikasema kwamba kuna matatizo labda ambayo inatuzuia tusifike hapa, ngoja nitengeneze kitu fulani ambacho kufuatana na uzoefu na experience na kutembea na connection za watu ninao tofauti na wanafurahia kunisikiliza kufuatana na ushauri wangu, ngoja nitengeneze kitu ambacho kitakuwa umoja wa Afrika, wa vijana wa Afrika kwa amani na maendeleo, ili tuendelee kupambana kwa pamoja. Tunapokutana wewe huyu katika nchi tofauti, tunajenga amani, itatufanya tudumishe amani katika Afrika yetu yote. Ndio maana nikaanzisha hiyo, na nitaendelea kuomba support pia kwa katika njia zote wapate kuendelea kusapoti vijana wa Afrika, kutupatia elimu tofauti, kutupatia moyo na kutu encourage katika kila kitu tunachokifanya, watu support viongozi ili tupate kujenga amani katika Afrika yetu.
Asante sana mwana Youth Talk, naamini umejifunza vitu vingi kupitia ndugu yangu Bisimwa na umefahamu umuhimu wa amani. Kwa ni jukumu lako kulinda amani ya nchi yako ili uweze kufurahia nchi hii. Nashukuru sana kwa kuwa nami leo ndugu Bisimwa, asante sana.
Asante sana, asante sana ndugu.
Huyu ni balozi mwenzangu wa amani huko.
Asante sana balozi.
Nashukuru sana, next time.